Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV, ni dadako Zainab Nyasenga Bikiguno Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Nasemaje leo sikuruhusu kwenda kuoga, kama hujaoga tulia hivyo hivyo, utaoga baadaye. Kama hujala nakwambia hivi, samee chakula, maana leo hapa sio tuna ubuyu tu, leo tuna chakula kimesheheni hasa. Tunaye mama wa Kingugi, malkia wa Uswahilini kwa sasa, anaitwa Mama Shea, mtoto Minalaali. Unaambiwaje? Yeye anakudai, yeye anakuomba msaada, lakini anakuchamba, sio shida zake, haogopi dudu, haogopi mende. Anaitwa Meya wa Kingugi.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Habari yako?
Salama, mambo?
Poa mzima.
Poa, namshukuru Mungu, si wewe.
Mimi nimewatangazia watazamaji wangu kwamba leo ninaye Meya wa Kingugi, lakini naomba ujitambulishe mwenyewe, ambaye akujui akujue vizuri, ambaye alikuwa nadhani ni kweli yeye Mama Shea, ajue Mama Shea uko ndani, nazungumza nao.
Ni kweli mimi ndo Mama Shea, naitwa Meya Ombea Dar es Salaam nzima, yani dunia nzima. Naitwa Meya Ombea, Meya dunia nzima. Nikisema Mbagala naongopa. Mbea ni mmoja tu. Mbea ambaye kaenda course. English course kasomea baada ya miaka 2 kakabidhiwa umbea. Na usingezuka umbea bila Mama Shea. Usingekuwa umbea kwenye dunia bila Mama Shea.
Enzi zile wanasema kwamba umbea sio kazi, kazi kusutwa. Siogopi kusutwa
Siogopi kusutwa mimi, siogopi chochote kwenye dunia. Yani chochote unachokijua chochote. Siogopi kafara mie, siogopi kupigwa mie, siogopi kukimbizwa. Wanachotaka ndo nataka kuanzia sasa hivi. Naitwa Meya Umbea dunia nzima.
kwenye kupigana.
Jamani, sio kupigana. Yaani kuruka ni majudo. Siogopi chochote. Yaani nataka kuua hata sasa hivi kuhusu umbea mimi niko tayari. Na siwachi umbea mpaka dunia inaisha.
Kwa nini?
Upo ndani ya damu tu. Mimi nikisikia hata mtu anapigana mimi sikubali, natoka tu naenda anapigwa na mimi, na mimi niende tu hata nikipigwa na mimi. Sikubali tu, sielewi. Yaani vitu ambavyo viko kwenye damu na ndo nimesomea. Maana niliona viko kwenye damu mpaka nikaamua nisomee umbea. Na nimesomea na nimepewa na nini? Nimepewa kabisa tunzo. Naitwa Meya Umbea Mbagala mzima. Kwa anayemjua Mama Shea anamjua ni mbea.
Wanasema kuna sifa za marais, tunajua marais wana sifa hizo, sifa hii. Sifa za meya ombea, ili pengine kuna mtu anakutazama anatamani na mimi nataka niwe meya baada ya Mama Shea niwe mimi. Unampa sifa gani? Sifa gani awe nazo ili mama awe mbea?
Mbea kwanza tuli kwake. Mbea anasimulia bila kuulizwa. Mbea anasema mambo yake bila kuulizwa, ndio mimi. Mimi nikienda kwenye shughuli nasema nani MC nakupa 5,000 nitangazie nguo nilovaa. MC kiatu nimenunua 100,000. MC wigi langu umeliona? Yaani inabidi uchokonyoe mwenyewe, usiulizwe na mtu. Hii ndio sifa za umbea. Na unaposikia neno uende tena mbele hata ukipigwa, wewe upambane tu kwa sababu ndo na ni kisomo chako ulichosomea. Ndio mie.
Enzi zile sasa, mkurudisha nyuma kidogo. Mimi napenda umbea kuliko kula kama nilivyokuambia, japokuwa sijakuwa meya bali najifunza kutoka kwako. Suzi Bale alikuwa ananiita Malkia, mpaka sasa hivi ananiita Malkia wa Uswahili, lakini wewe ukaja wakati yeye anasema wewe uogopi, ukamwambia siogopi, mimi ndo mke mkubwa, si nini nini. Ile ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza kujibizana na Suzi Bale?
Ile ilikuwa si ndo kama hivyo, yeye anajifanya yeye ndo mke mkubwa, mimi ndo mke mdogo. Alafu ni kama unachotaka ndo nataka. Siogopi mende wala dudu. Unachotaka wewe ndo na mimi nataka. Yaani nimekuja hoti hoti sasa. Mwanamke na ngai, siogopi chochote. Naitwa Meya Umbea kutoka Mbagala. Anachotaka ndo anataka, tena sitaki kesho. Nataka sasa hivi, yani hata ikiwezekana sasa hivi. Niko tayari na namsubiri.
Uogopi mdomo?
Jamani, siogopi mdomo we. Mimi sasa kama na mdomo mmoja, mimi nina midomo 170. Siogopi. Akitaka tuchambane kuanzia asubuhi hadi kesho, mimi nipo poa tu. Tena siri sinyanyuki. Nilipokaa ndo hapo hapo. Yaani ndo atatulia. Mimi nimesomea. Naongea mpaka, yani naongea mpaka napandisha majini. Na majini yenyewe mpaka yananishindwa yanaondoka. Yanasema haka hatukuwezi wewe sio mtu. Kwa ajipange tu. Mimi namsubiria.
Ule mpambano wenu uliishia wapi, au pengine aliwahi kukutafuta mkazungumza?
Naona alishindwa maana sikumuona kuendelea. Ila kama nataka ndo nimeamka sasa. Maana nililala ndo nimeamka. Iko hoti hoti. Na nitafute kokote alipo mimi nipo. Na ndo namtaka tu. Na ndo maana ili namtaka ndo namchokonyoa sasa. Naitwa Mama Shea, mwanamke na ngai.
Wanasema watoto wa Mwananyamala ndo watoto wa mjini wenyewe wanavyojiita. Wewe wa Kingugi utamuweza?
Jamani, kwanza hilo jina lake tu peke yake Kingugi, ashakulisikia kwenye dunia? Jina lenyewe tu watu walijua. Wewe unapajua Kingugi? Sasa hiyo Kingugi jina la mtishamba. Hiyo mitishamba inatibia, inaitwa Kingugi. Wewe ushakusikia?
Sidhani hata kama huyo rais anajua kama kuna Kingugi.
Mama Shea, jamani mpenzi mtazamaji, kama unaendelea kutazama au ndo kwanza unafungulia runinga yako, nikwambie tu nimemleta mmea wa umbea. Mimi dada yako napenda umbea, lakini nipo na mmea wangu, nimekubali, salute kabisa. Moja ya sifa za umbea unaambiwa unasema bila kuulizwa, na mimi nimesema bila kuulizwa kwamba ninaye hapa mmea. Mbea, juzi kati hivi zile trend zako za kumsema Shea, we Shea nitakunyonga we mtoto, shida we mtoto. Hivi kwa nini wamama wetu huku Uswahilini lazima ukiwa unamkanya mtoto umtishie kumuua, kumnyonga?
Yaani ndio imekuwa kama fimbo yetu. Yaani ukimwambia vile, yani ndio kwamba hasira zimeisha. Kwa maana nilivyomwambia nitakunyonga, yaani pale nafsi yangu sasa ndio imelizika. Na yeye mwenyewe akatulia, akaona sasa kunyongwa, ukinyongwa si unakufa. Kweli akatulia. Na ningemwambia wewe Shea, wewe nitakuchapa. Kuchapwa si kawaida. Wewe ushaona mtu ananyongwa anapona? Ukinyongwa shingo imerudi nyuma, hauponi tena. Kwa yule mtoto akatulia baada ya kumwambia nitakunyonga.
Kwa hiyo unazungumziaje wazazi wa Uswahilini kutumia hizo kauli za kutisha kwa ajili ya watoto? Ni sahihi tuendelee nazo au tuziache tu?
Zile kauli sio sahihi kwa sababu kuna mtoto niliwahi kusikia kwamba aliambiwa ulichokifanya nikirudi na kuua. Yule mtoto akawahi kujiua kabla kuuliwa. Hizi kauli mimi niliongea tu kwa sababu nilikuwa nimepandwa na jazba, lakini sio kauli nzuri. Kwa sababu mtoto ukimwambia nikirudi na kupiga mpaka na kuzimisha. Mtoto mwingine hajui kuzimishwa ni nini, kwa anawahi yeye kujimwanya kujisaidia mwenyewe, kuchukua uamuzi mgumu. Kwa wazazi msirudie tena ile kauli ya mama Shea. Sio kauli nzuri. Mimi niliongea kwa hasira.
Tukija kuzungumzia kwenye masuala yetu sasa yametunzana. Maana unasema hivi ukienda shughulini unamwambia kabisa mimi hapa nimevaa suruali hapa 700,000. Hii nini unamwambia wewe mwenyewe? Hivi kwa nini sisi huku Uswahilini kwetu au kwa nini unaweza ukasema unapenda shughuli kuliko chochote? Yaani ndio zimekuwa shughuli nyingi. Mtu kaji kwa kidoe shughuli. Kwa nini?
Imekuwa ndo kama kutambiana. Kama mimi hapa nitakuwa na shughuli ya kile kibude kama uliona nimekitangaza, ambacho nilioza sura, kwa nikaja nikatumia kile kikanikaa sawa na ika shughuli. Kwa sababu nilipata tabu sana. Nikija kwenye shughuli nilikuwa mwekundu usoni, yani watu hawaangalii mwali, ni kazi kuniangalia mimi na kunicheka. Sasa baada ya kupata kidude kimenisaidia, nitaweka shughuli ya kile kidude.
Waalikwa watakuwa aina gani?
Waliko watu tofauti, mimi na watu na jeshi. Mimi na watu na jeshi, naweza kualika shughuli leo, yani saa hizi naalika shughuli usiku ukumbi hautoshi.
Usiniambie.
Yaani naalika saa hizi saa 10, saa 9 mpaka saa 3 ukumbi hautoshi.
Umashare
Na kipaji tu hicho na nina nyota.
nyota. Nyota yako inakuwa aina gani? Kuna Zohari, kuna Zuhura, kuna Dunia. Wewe nyota yako.
Unaona nyota yangu imepitiliza hata hizo Zuhura hadi Fatuma. Imepitiliza sio Fatuma la sio Fatuma, sio Fatuma, sio Zuhura, sio Salima. Yaani mimi sijui nyota gani. Naona imepitiliza nyota ya mwisho kabisa.
Kuna wale ambao hata anaweza akatangaza shughuli miezi 3, miezi 4 hadi miezi 6, lakini usiku unaenda kwenye shughuli yake watu hata 100 hawafiki.
Watu watatu. Jamani watatu hawafiki. Wapo mwenyewe naonaga. Siwaelewagi.
Kwa nini inatokea vile?
Sijui nakuaje, wamepigwa nyundo na Mungu nahisi. Nyota zao naona hamna kabisa. Yaani kuna kurogwa. Yaani kwa mara mbili Mungu kakunyima na mchai kakuangia. Kweli watu tunawaona mtu vijola viwili tu. Ila mimi nina uwezo wa kufanya jambo langu, mfano yani nikisema ndo naliunga leo shughuli kesho ndo tunakanyagana tu.
Kweli?
Na vyanzo vya nani yetu mpaka mimi kwa hivi ni kwa kuna ugomvi. Mtaani kwetu Kingugi kwa Muhaya. Kwa anayekaa Kingugi anajua. Yaani kwamba sisi watu tu hatupendani kwanza. Hiyo Kingugi unaosikia hatupendani. Yaani naomba mimi hata saizi nife. Kwa maana kumekuwa na mgawanyiko kwetu makundi mawili. Kuna Urusi na Ukraine na mimi ndo nilotunga majina. Mimi ndo msemaji mkuu wa timu zote. Kule ni mwatunga wao Urusi, sisi Ukraine. Ukraine ni wakali sana.
Urusi.
Urusi ndo huko kwa wenzetu wamepoa poa. Ukraine kwetu wakali. Mimi hapo ukinishika sikubali. Tunapigana mpaka nalala. Yaani tunalala wote usingizi tunaamka kesho. Usinishike tu. Sikubali tu. Kwa maana kule ni Urusi wamepoa, Ukraine ni wakali.
Kuna majina mengi, kuna nchi nyingi. Kwa nini mmechagua Urusi na
Nimetunga mimi kwa sababu naonaga kwenye TV hizo nchi hazijawahi kutulia. Hata ukiangalia kesho ni vita tu. Na ndio maana na mimi nikatunga kwa sababu kwetu ndo kuko hivyo.
kila siku vita?
Mimi nakimbizwa unavyoniona naingia nyumba sio yangu.
Kwa nini?
Ndio iko hivyo tu, yani sio bwana nani. Tunahitaji dua na Mamposa aje kwetu.
Mama Shea, kwa mfano sasa kuna mtu anakutazama sasa, jamani uko Urusi nimepapenda. Na mimi nataka. Anatakiwa atimize vigezo gani ili ali?
Vigezo kwanza onane na Mama Shea, baada nikitoka mimi kuna mtu anaitwa Mama Rukaiya. Ndio tunamuita rais wa Ukraine. Ndio huyo mwenzangu. Ukituona si mambo yanaenda. Lakini kwanza lazima kutane na mimi, rais aongei ongei. Rais wa Ukraine aongei.
Rais aongeongee.
Yupo anaitwa Mama Rukaiya aongei. Yeye kucheka tu. Ila mimi ndo mwongeaji mkuu wa Ukraine.
Kwenye swala sasa hapo la maumbile.
Samahani kidogo tu wanakusemaga naonaga comment. Mama Shea kwanza tupishe tu wenyewe meno hapo hivi, meno hapo hivi. Wale watu unawadhibitiki vipi waache mdomo mdomo?
Na wadhibiti na hapa neno moja tunaambia, kwani bibi zao wana meno? Katika familia yao yote kuna mtu asongo kameno mpaka aone maajabu meno yangu mie? Nikiwapa wanatulia wenyewe. Ukiangalia kule mabibi zao meno hawana. Ndo nawapaga hilo.
Kama kuna mtu sasa anaweza akatokea akasema hivi, Mama Shea, mimi nataka nije kwenye shughuli ya kwako Mama Shea. Wanataka sasa hivi kuomba undugu.
Kuomba hudumu.
Wanataka sijui mimi mama yako, baba mama.
Dada yako nini ndi.
Huwa yani kuna vigezo gani ili mpaka apate undugu?
Kama si kwetu masharti tu ya kawaida tu. Kwanza tunageana na tunasaidiana. Ili uingie kwetu hatutaki roho mbaya. Leo mimi nina shida labda nimeamka sielewi, au kesho nina regesho sina hela, inabidi unisaidie na mimi nakusaidia. Tukiwa na shughuli una chochote unampa mwenzio. Kama tumeunda ati ila kundi bado hatujaunda. Ila tu mimi nikifanya shughuli kama mtu ana 10,000, 20,000, 50, laki, milioni ananipa. Na mimi hivyo hivyo ili tusaidiane, ndo maana kwa wamoja. Mtakuwaje wamoja afu msaidiane? Hapo mtakuwa wamoja au mtakuwa tofauti? Ndio tuko hivyo.
Huko wanasema watoto wa Uswahilini, yani wamama wa mjini mjini, wao wanatunzana hizi laki, milioni, milioni ngapi. Lakini huku wengine sasa sisi wa Kingugi, Watemeke, wa wapi, tumevamia hizi shughuli ya bukubuku yale dai.
Ndio. Basi ndio uwezo wetu, ni vizuri tu kwa sababu leo utasimamia nataka nishindane na watoto wa Magomeni. Utaenda kukopa hela, kesho hujazalilishwa. Kwani bora hata kama ukiitwa kwenye keki una 1000, 2000 unakula, una uwezo wako ndo unampa mtu, kwa sababu ukishindana na uwezo inakuwa mtihani, au unasemaje? Kwa sababu uwezo wako 10,000 ndo huna, inabidi uende sehemu ukakope riba. Riba kesho asubuhi wanataka hela yao. Kinachotokea nini kama soma zaliliko? Kwa tunza ambacho kile unacho, yani kile ulichojaliwa ndo ukitoe. Huu mchezo wa kwenda kubuni vitu, mwingine maana yake anaenda kukopa hadi hela kwa riba 10,000 kwa 15, laki kwa 300,000. Kesho sio mbali kuna kucha, kukicha mwenyewe yuko mlangoni. Kinatokea nini kasoma zaliliko? Kwa naambia na wenzangu ulichokuwa nacho ndo tunza. Usitaki kubeba majukumu ambayo wewe huyawezi. Kwetu kulikuwa na mchezo, yani sisi tulikuwa kundi moja. Akapita mdudu mtu akagawanyisha kundi. Poa poa. Sasa ile kundi likawa kundi mara mbili, ndio maana nikakwambia Ukraine na Urusi. Ukraine na Urusi. Wenzetu wakawa wameweka shughuli. Maana hiyo nilingelisema hata polisi. Wakaanza kuweka shughuli, kuweka shughuli wananitaja mimi jina, ananitukania mama yangu. Wanamtaja jina Mama Rukia, anamtukania mama yake. Tukaja tukapata habari kwamba huko leo kuna shughuli ya kuambia ukweli nyinyi. Shughuli ya kuambia ukweli ndo anatutukana nikamwambia haina shida. Mimi dadangu sikulala ile siku. Kwa vile mwenyewe michezo naiweza. Kulivyokucha siku ya pili na mimi nikakodi mziki. Vijola na keki. Nakumbuka Nkalimambi akinisikia ataniona, maana nilimpigia Nkalimambi aje kuchukua. Tukachukua hapo kalala, bado nilikuwa sijamjua. Na siku ya kwanza amekao shughuli. Mziki kabisa hadi vibali.
Kuambia ukweli.
Inaitwa shughuli ya kuambizana ukweli, lakini nakuta nataja jina langu Mama Shea, anatukaniwa mama yangu. Mama Rukia ndo shoga yangu, anatukaniwa mama yake. Wewe ungelizika? Mimi sikulala, nikamwambia mwenyewe michezo naiweza. Kwanza MC ni mwenyewe skodi MC. Pale nikaita mziki, nikapikisha keki, yani nikakodi, nikanunua keki. Vijola, shughuli kamili, lakini shughuli haina mwali. Ilikuwa ni shughuli ni na mimi ya kurudisha majibu. Na mimi nikabuni wao si shughuli ya kuambizana ukweli. Na mimi nikaweka shughuli ya kurudisha majibu. Basi ilifloat. Kwanza ilivuma, kwanza ilishika patashika. Siku ya tatu akaeka wao, ya nne nikamaliza mimi. Akamaliza kakangu anaitwa Utagadi. Naye mwanaume ila ni MC.
Utagadi?
Utagadi anaitwa. Ehe, ukipenda maji. Ni MC Utagadi. Akaeka na yeye siku ya nne, ila mimi ndo msimamizi mkuu. Mwongeaji mkuu mimi kwa sababu yeye ni mwanaume. Hakuweza zile kaka vijola, ila mimi nikamsimamia. Kwa kwetu kulikuwa na shughuli ya kuchambana.
Yani ilikuwaje yani mpaka wakaanza kuambia ukweli, mmewafanya nini?
Tulikuwa kundi moja. Sisi watu tulikuwa kitu hichi. Siri yako siri yangu. Katikati ukapita mstari. Hilo sielezi, ila wenyewe wakisikia watajua. Maana limekaa vibaya kidogo. Ukapita mstari kati. Kwa ikawa kundi kundi. Asema kundi sisi hatuelewani. Hatuongei kabisa, lakini ilikuwa kundi hili hadi nguo tunazimana. Ninachopika mimi ndo nakula wewe. Kwa ikapita mstari kati. Kundi na kundi hili. Ndio ghafla tukasikia wenzetu wana shughuli. Kusikilizia shughuli natajwa mimi. Mama wawili anaziki, mama wawili anazaa siku ya jioni, mama wawili jana ajala. Kwa sababu sisi tulikuwa moja, kwa maana siri yangu lazima mimi uijue. Yaani ni shughuli ilikuwa ni ya mazaliliko. Yaani niite labda shughuli ya mazaliliko ndo ambayo imewekwa. Ya kudhalilisha sisi, kutudhalilisha. Siku ya pili na mimi sikukubali. Nikaenda kukodi mziki, nikanani keki, vijola, alika watu, ukumbi kabisa. Ukumbini kabisa shughuli. Na mimi nikasema shughuli ya kujibu. Yaani nawajibu.
Ila mjibuji ndo mimi, msemaji mkuu ndo mimi. Akukubali na mimi nilivyowajibu, maana niliwapa kubwa kuliko. Nikawaita hadi wachukua habari kabisa. Wao walikuwa hawana wala hawana keki, hawana vijola. Mimi nikaeka keki, nikatafuta wigi, vijola. Yaani kama unavyojua shughuli mwali anaolewa. Lakini ilikuwa ni shughuli ya majibu. Yangu mimi ya majibu yao ya kuambizana ukweli. Mimi sasa nikawajibu ule ukweli wao, nikawajibu kwamba huna ukweli. Siku ya tatu wakaeka hao, ya nne nikamalizia mimi na huyo kakangu wa kiroho anaitwa Utagadi. Lakini hadi leo tujaelewana na hilo kundi. Kwa tukikutana ni ugomvi tu, hadi kwenye mashughuli ya watu sisi tunaharibu shughuli. Kwa ukinialika mimi, ukimwalika na yule mwenzangu, kwa maana kuna watu ambao sisi ndio maudugu wetu. Hawana ugomvi na wewe wala ugomvi na mimi. Kwa ukinialika mimi, wakikualika na wewe, ni kupigana kwenye shughuli hadi kuzimishana.
Sasa kwa nini wakati mmealikwa kwenye shughuli simwache matofautiano pembeni jamani? Basi
Ndio wote hatuelewi tu. Hatuelewi tu wote kwa sababu kesi ilifika mpaka huko mbali kabisa, mbali serikali iliingilia. Imeingilia na imepitisha hukumu, lakini bado hadi leo hatuelewani. Kwa sababu mimi nitajitahidi njoo kunyamaza. Lakini utakuta mtu ananiambia mapengo. Na mimi sikubali. Na mimi naomba mic kwa DJ, nampa hela. Naomba niongee. Na mimi namjibu yule. Matokeo yake anatoka anaenda kwa mjumbe. Amesahau sasa kama aliniambia nini kule. Kwa maana hadi sasa hivi kwetu tusaidie, hatuelewani kingui kwa mwaya. Tuna mtafaruku mkubwa. Naomba hata serikali iingilie.
hivi unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kifanyika mkakubaliana mkasahau tofauti zenu zote? Kwa sababu mlikuwa mnaongea siri yako siri yake, lakini mpaka sasa hivi yani chui na paka, wakati mtu ana siri zako, simsameheani aishe.
Kabisa. Sasa ndio imekuwa mtihani, tusameani. Yaani kila mtu mkubwa, kila mtu kambale ana ndevu. Yaani inatakiwa hivyo vitu kwamba wewe urudi, si ndio? Lakini wewe sasa ukubali na mimi sikubali. Basi matokeo yake ndio hiyo.
Inabidi sasa wewe ukubali mashare.
We, bora uniue. Nikubali kushindwa mimi? Ah, kama nataka kuwa mshindi. Sikubali.
Inna dunia taduru. Inna dunia
Kuna mengi tu alonifanyia. Siongei mengi. Ila mimi hapa unavyoona hapa mimi napigwa, yani napigwa mawe kila kukicha. Natungiwa sababu, nakwambia nakimbizwa mimi. Hadi sokoni nakuwa nageuza siendi tena. Nataka kupigwa na walishanipiga. Ila Mungu alivyoajabu nimewasomea hiyo sura yangu, ila dunia taduru. Mabaya walionifanyia amewarudia. Wanapigana wao.
ngumi kabisa.
Wanapigana wao, wanazuliana wao.
Vita kwa vita.
Kabisa, imekuwa kama mtihani tu. Na sisi tuko wote wote tuko vile vile tu. Ila mabaya walinifanyia mimi, waliniombea mimi, waliniombea hadi sura yangu hata hapa nisije. Yaani pondeke pondeke. Hata makeup nitafute pa kuweka. Ila Mungu akasema we, yule nimemuumba mimi akarudishia. Wanatafutana saizi. Wanatafutana.
Ukiachana na ugomvi wenu sasa nyewe watu wa Kingugi, Urusi na Ukraine, kwa ujumla wale wamama wa Mbagala huwa wana sifa gani? Kwa sababu wewe ni Mbeya, lazima sifa zao unakuwa unazijua.
Mama Mbagala kwanza ana tabia moja. Niliongelea kitu kipo mtandaoni. Kufitiniana mikopo. Yaani mimi hapa leo nitataka kwenda kukopa. Mfano sio mimi sasa, ni mtu mwingine. Basi mtu yuko tayari aende akamzibie kwa mwalimu. Usimpe mkopo yule. Tangu asubuhi riziki anakuwa hapati. Atalipaje ligosho? Kwamba yule pale hata biashara hafanyi. Kumbe mwingine mkopo anachukua na biashara hana, anampa hela mumewe. Mumewe anachakalika kazini anarudisha regesho. Hivyo tu tunafitiniana. Mtu yuko tayari aende kwa mume wa mtu, amwambie pale mkeo kaenda kwenye shughuli, kacheza uchi, mume anakuacha. Ni hivyo tu.
Mbagala
Yuko tayari mtu usiende kununua dagaa wake, dagaa wake anaoshia na maji machafu. Maandazi yake anakandia
wakalia
makalio anakanda ngano, wakati anakanda na mikono. Si basi tu chuki pasipo na sababu.
kuhusu ule mkopo wa nyoka, wewe hujaenda kuomba,
Mimi hapo ule mkopo ndo nilikuwa naujua, ni mwastop watu wasiende. Maana ulikuwa ni mkopo wa kichawi. Ni mwastop. Maana ukikopa kama hujalipa saa 10 au saa 7 unazikwa na ndugu zako. Lakini endapo hujalipa regesho na lile dudu lishajua wewe sio nilipaji. Maana ukienda kukopa linakuona na linakusalimia na unaongea nalo.
ulijua.
Mimi najua sinaitwa Mea Ombea. Nimekwambia mimi Mea Ombea. Usingekuombea duniani bila Mama Shea. Najua mimi kila kitu kinachoendelea na mwaga kukaa kimya tu.
Una neno gani la kuambia watazamaji sasa hapo, msuuzo wasuuze wale wote ambao wanaombea Mama Shea sura yake isizidi kuonekana kwenye mitandao, isizidi kuonekana kwa wapi? Uwanja wako watizame hapo kubwa.
Mondoko huo, huo mtitigo huo, huo mondo.
Nawaambia hivi, Mungu atawalani na inna dunia taduru. Wale walioniombea kwanza sio tu hivyo, nifi hata njaa na familia yangu. Ni wengi tu na hapo wananiona. Yaani kuna watu wanipenda hata kuniona, labda nikwambie. Hawapendi hata kuniona, hata hivi nilivyokuja hapa leo kazi usiku ninayo. Nitaburuzwa leo hata sijui tu hadi manundu atanitoka. Yaani kuniona hapa tu ni shida tayari.
Hawapendi maendeleo yangu, hawapendi nile na wanangu, hawapendi mimi hata nivae, hata ili abaya, hata kama nimekopa hawataki. Hawanipendi hata kuniona. Nakwambia hivi, nawaambia wanione. Mungu ndo aloninyanyua mimi, si ndio? Na Mungu ndo aloniumba. Kwa hiyo mja hata ukinifitini vipi, huwezi kumshinda Mungu, au unasemaje? Mimi hapa unavyoniona nimeletwa na Mungu, mimi nimeumbwa na Mungu, sijajileta mwenyewe. Na hadi hapa nakuja kwa Zamaradi kwa nguvu za nini? Kwa nguvu za Mungu. Kwa nawaambia inna dunia taduru. Yaani hata ukinichawia, ukiniwangia, ukinivizia ni kazi bure. Mungu ndo alonijadili mimi, Mungu ndo alonileta na Mungu ndo alonipa riziki. Hapa nisingekuja bila pumzi za Mungu. Nisingepata hata ile habari bila pumzi na Mungu. Nisingemjua Kalala kunifikisha hapa bila nini? Bila Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa na Mungu ndo mkuu. Kwa hata ukitaka mimi nife njaa, nife vovote, labda niachwe nifanyeje, Mungu ndo atakunilipia mimi na Mungu ndo atakuzuia wewe. Si ndio? Kwa maana hata mbata kuja kukuzuru wewe, ila mizali Mungu kakusimamia. Labda alitake tu Mungu liye swala likufikie, ila kama Mungu hataki alinikuti. Mimi hapo nakuwa nishapangiwa njama nyingi. Yaani kuambia nyama nyingi mimi sipendwi. Mimi sipendwi na waja.
Kwa nini hawakupendi Mama Shea? Pole. Nini, yani sababu gani hasa inasababisha wasikupende? Au kwa sababu unajulikana mtandaoni au uliwafanya kitu gani mpaka pole. Ni nini hasa? Pole, pole. Pole.
Mimi sijui. Ila watu wananichukia sana. Sipendwi mimi. Kwa sababu sijui.
Usijali Mama Shea, wasiokupenda hawakupendi, lakini kina Kalala wapo wanakupenda, kina dada wako pale wanakupenda.
Hawanipendi, hawapendi hata mimi nipumue. Hawapendi hata niishi na wanangu. Hawapendi hata wanangu wawe na maendeleo. Na wananiambia dhahiri. Yeah. Yaani unajua ile mtu anakuchukia mwenyewe unajua? Yaani mwenyewe najua na mwenyewe naona kama huyu mtu anipenda na ananichekea mijino. Tena wanakuwa wengine sio watu wa kutoka ile mbali, ni watu tu wa karibu lakini hawapendi. Nawaambia wanaambie nini wanachonidai na kwa nini hawapendi maendeleo yangu na kwa nini hawapendi maendeleo na watoto wangu. Shida nini na nimewakosea nini? Wananiombea, nimekwambia hata sasa hivi wanangu wapate matatizo. Wananiombea hata sasa hivi nife, lakini sijui sababu. Ila mtu unamjua tu kwamba huyu mtu mimi ananikunjia. Sasa sijui shida kuzaa, sijui shida nini, sielewi. Lakini watu wanipendi dhahiri nawaona. Tena wengine hadi wanaume. Ananikabili kabisa. Anashinda tu kuniambia nitakuua, lakini hawanipendi, hawanipendi na familia yangu. Na ndio maana nimwambia inna dunia taduru. Mabaya wanaonifanyia mimi Mungu atarudishia. Na arudishii kesho, anarudishia leo. Wabaya yangu mtawaona hadi nyinyi. Na mimi mwenyewe nishawaona. Kwa sababu mimi sijafanya kitu. Mimi kwanza nawaheshimu watoto hadi wakubwa na nina watu mimi milioni 10 nzima nafika. Lakini kuna watu tu watano sita ambao mimi nachukia hadi wengine wanaume. Na simjui shida nini. Hapendi mimi niishi, hapendi niishi na wanangu, hapendi niishi nyumba nzuri na wanangu na mwenyewe nawajua. Wananifitini mimi mwenyewe nawajua. Na hapo sasa hivi wananiona. Hawanipendi mimi, hawapendi watoto wangu. Na hivi ninavyoongea mwenyewe huyo mtu ananiona na ataniona. Hanipendi mimi, hapendi hadi watoto wangu na bila ya sababu. Na ndio maana nikawaambia inna dunia taduru. Mabaya wanaonifanyia mimi, chuki wanaoniwekea mimi, Mungu atarudishia. Maana mimi nimeletwa na Mungu, sijaletwa na babu yake. Mimi kanileta Mungu Subhana Taala, hajanileta babu yake. Kwa anachotaka mimi akinifikii. Na namuombea leo dua hadi kesho azalilike yeye na atazalilika. Kwa sababu ananiwekea chuki, mimi sina ugomvi naye. Shida kuzaa au shida nini? Nimemkataza mtu asiende leba mimi. Mama mwenye watoto 7, lakini nachukiwa mimi hadi watoto wangu. Ninavyokuambia hapa sitaki kuongea, lakini nina mambo mengi katika nafsi yangu. Na nafsi, yani nafsi yangu ina mambo mengi, sitaki kuongea hapa, ni mazaliliko, naishi kwa shida. Yaani kwa shida kuna watu wanipendi, ila nakula, watoto wangu wanapata riziki ya kula, watoto wangu wanasomeshwa. Ila mimi mwenyewe nina kitu kimenikaa. Ila nimesema inna dunia taduru. Mabaya mnaonifanyia au mabaya ulionifanyia we mja, Mungu atanilipia. Tena nilipie kesho, naongea hapa Azam TV, Mungu atakulipia. Maana mimi nimeletwa na Mungu. Chuki unaniletea, mabaya unanifanyia, ufisadi unanifanyia, Mungu atakurudishia.
Pole. Pole. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, usishangae sana, tupo hapa na Mama Shea, meya wa Kingugi, anakwambia watu wanamchukia na mambo yapo kama hivyo uswahilini kwetu. Inaweza tu ukaamka zako kisa umevaa tu kijora kipya, mtu anakuchukia kwa hiyo umependeza, lakini yeye anamchukia wengi sana, hawampendi.
Hadi wanaume wanavaa suruali wanaenda kazini, sijui shida. Sasa kama ananitaka mtu siaseme, au kwa nini nimezaa mtu siaseme? Shida nini kinachomuuma? Naongea nisikie, sipendi na sijapenda, na nakurani hadi kesho kwa Mungu.
Maana mimi sijamfanyia mtu ubaya. Sijamfanyia mtu ubaya mimi. Lakini wao kutoka kunisemanga, kutoka kunisema.
Unaitazama kupitia ZamaradiTV channel namba 413 ya mjini, unayajua kama hauyajui basi ndo hayo. Meya wa Kingugi usimwone tu mtandaoni anafurahi, anakuelimisha vitu mbalimbali, lakini hali yake ndo kama unavyoona, hana raha, watu wanamsema vibaya.
Na chuki bila sababu. Mtu ananichukia, nisiishi, nisile vizuri, nisilale pazuri na wanangu mimi. Naomba aseme nini shida? Kama wananidai niwalipe mimi. Napitia magumu na mitihani mimi. Ila sisemi. Ila Mungu atarudishia.
Mama Shea, umesema wanaokuchukia wengine ni wanaume.
Ni wanaume wanavaa suruali. Ni hivyo, kwa nini fiche? Wanavaa suruali kabisa, lakini chuki zimezidi. Nimekwambia mtu anatamani anilaze nje, nilale mimi nje, nisilale kwenye nyumba, nilale nje kwenye uwanja. Yaani sio kunisaidia, bali mimi nizalilike. Sasa mimi shida niambie, shida nini? Nimezaa watoto wengi. Shida nimepewa kizazi. Shida nini? Binadamu tumeumbwa kusaidiana. Nini unataka nizalilike? Nini unataka niashifike mimi? Kwani nikizalilika mimi wewe ndio unapata nini? Labda mimi ndo nishazalilika, wewe unapata nini? Ila siongei na nyamaza. Na sikwambii Zamaradi sitaki kusimulia hapa, ila nina mengi sana katika nafsi yangu. Naona naweza hata nife tu kwa kitu kilichonijia katika nafsi. Sitaki kuongea. Kuna watu wananitendea mabaya. Kuna watu wananiombea nikute magumu. Nikikwambia magumu nusu ya kufa mimi na familia yangu. Na kwa majina nawajua ila siwataji. Na ndio maana nikasema neno kubwa, mjanielewa tu. Ndio maana nikasema inna dunia taduru. Kwa maana mabaya yanayofanywa mimi yatawarudia watu. Mimi kuna watu wananitendea mabaya na kisa sikijui. Na naishi maisha yangu ya kawaida. Nikikwambia ya kawaida, kwanza nimepanga. Sijajenga na wala sina kiwanja. Na vijola tu, na nikipata shida naviuza ndundu. Lakini bado mtu nafsi yake inaumia. Tena yeye huyo mtu yuko kwenye majumba ya kifahari. Hadi analindwa na walinzi. Lakini mimi nakaa nyumba ya kupanga, nikwambia ya kupanga, na maisha yangu ni ya kawaida. Yani nikwambia maisha yangu ya kawaida, maisha yangu ni ya uswahilini, lakini bado mtu inamkosti. Na ule ukuja hapa naona leo nitaishi vipi sijui, sielewi. Naomba mimi asikie huyo mtu au asikie watu wanataka nini kwangu. Basi mimi kama nataka nife mimi nitakufa, waendelee kuishi wao duniani.
Mungu atakulinda. Nafunga mguu wangu hapa leo. Tulikuwa na Mama Shea. Tuna mengi mengine mengi sana tutaongea naye siku nyingine, kwa sababu ya kibinadamu tumwache kidogo apumzike, hayupo vizuri. Niite dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Mama Shea ni meya wa umbea wa Kingugi, lakini pia ana yake mengi ambayo amezungumza hapa, mengine tutafanya naye zaidi na zaidi. Ulikuwa na mimi dada yako, naondoa mguu wangu kwa hili hapa, unaambia hivi: unanichukia bure, kashda waniekea, unanionea gere, nacho kuniwekea. Nafunga hivyo kwa ajili ya Mama Shea na wale wote ambao mnachukiwa na watu pasipo na sababu. Endelea kuangalia ZamaradiTV 413, Home of Reality.